Kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu siku zote daima. Atakuja kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu.
Tuombe na tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni Mungu mwema, mwenye neema na Mungu mwenye mamlaka. Utukuzwe Baba na uinuliwe milele. Naomba utawale kwa neno hili la leo. Unitumie Mungu uliye juu, maana mimi ni chombo. Utakase waliofungwa na shetani wasiamini neno lako, ili waweze kufunguliwa kwa kuamini. Ukatamalaki mahali hapo, ukatenda mambo ya ajabu, na kila mipango yote ya shetani ishindwe. Katika jina la Yesu Baba, kila mipango ya shetani ishindwe. Naomba ufunike mitambo yote na damu ya Yesu. Naomba Baba unitumie, maana mimi ni chombo. Nimefunga kila mipango ya shetani. Shindwe katika jina la Yesu. Naomba kwa hii ibada Baba ya neno Mungu uliye juu uonekane mwanzo na mwisho. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Basi naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaribisha wote kwa neno kutoka kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 11. Tuko na Yohana wa kwanza, wa pili na pia Ufunuo wa Yohana. Lakini hii ni Yohana peke yake iliyo mbele ya kitabu cha Luka. Nasoma Yohana 11:1 inasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Betania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Marta dada yake. Ndiyo Mariamu yule aliyempaka Bwana mahamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, sasa mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Alisema hayo kisa baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nitakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake. Hao walidhania ya kwamba ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia wasiwasi, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuweko huko, ili mupate kuamini. Lakini na tuendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni sisi ili tufe pamoja naye. 17. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwemo kaburini yapata siku 4, na Betania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu Ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu angelikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamuita humbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa angalipo pale pale. Alipomlaki Martha, basi wale Wayahudi walipomuona na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomuona jinsi alivyoondoka upesi na kutaka kumfuata, huku wakidhani ya kwamba amekwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwepo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu angelikufa. Basi Yesu alipomuona analia, na wale Wayahudi walipofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika rohoni yake, akasema, mumemuweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfufua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu ali akiugua tena nafsini mwake, akafika mwenye kaburi. Nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, ondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sana, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi waliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiye uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliyekuwa kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili katika kitabu cha Yohana linasema vyema vile huyu Yesu alikuwa anapenda ile jamii ya kina Lazaro. Tunaona ndio Lazaro afufuliwe, Kulikuwa na kitu kinaitwa msingi. Kulikuwa na kitu kinaitwa kujuana. Hii jamii walimjua Kristo. Hii jamii ilikuwa imeokoka. Hii jamii iliamua kitambo. Hata hapa tazama huyu Mariam aliyempaka Yesu mahamu kwa nywele zake ametajwa siku ya ufufuo wa ndugu yake kwamba alifanya jambo nzuri. Kwa hivyo tunaona ndio Mkristo abarikiwe. Tunaona yoyote aliyeokoka ndiye abarikiwe. Lazima matendo yake pia yaangaliwe. Yeye anapenda Mungu kiasi gani na ameweka misingi gani ili ajulikane. Maana hata walipotumana kwamba Yesu aambiwe kwamba rafiki yake amekufa, hawasemi Lazaro. Bwana asifiwe. Wanasema rafiki. Hiyo ndio jina ya kwanza. Alafu jina la pili wanasema sasa ni Lazaro, rafiki yako uliyempenda amekufa. Bwana asifiwe. So waliposema amekufa, yeye alikaa pale pale, alikuwa bado, Biblia imesema siku mbili. Hakuwa na haraka, kwa sababu anajua yale mambo yametendeka pale ili utukufu wa Mungu uonekane. Hata kama amemaliza kaburini siku ngapi, hata kama wameweka mawe juu, soronga asire jamii wanamwamini Kristo, hakuna jambo ngumu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye akakaa tu bado. Hata wakati aliambia wanafunzi kwamba tutaenda kwa Wayahudi tena, kwa maana rafiki yetu amelala. Wakamwambia kwamba kule ulitaka kupigwa kwa mawe, tena unataka kuenda. Hapa Yesu aliwaambia masaa ya siku ni 12 na ni ya mchana. Kwa hivyo tukienda mchana tunaiona mwanga na giza ni ya usiku. Bwana asifiwe. Hapo mnaona alimaanisha nini? Bwana Yesu apewe sifa. Hapo alimaanisha kuna wakati wa nuru na kuna wakati wa giza. Ni mtu anaamua njia ni gani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye hapa Biblia imesema wakawa wanataka kumfunja moyo kwamba kule kuna mawe, anaweza ruhusiwa mawe kama vile ilifanyika mwanzo, lakini akawaambia tutaenda. Mtu achikwawi mchana, atachukua usiku, maana ajui aendako. Bwana asifiwe. Ili tuende, rafiki yetu ambaye amelala nipate kumwamusa. Wakamwambia kama amelala, masaa ya kulala ikiisha ataamuka. Bwana asifiwe. Lakini hawakujua kwamba anaongelea habari ya kifo. Sasa akawaambia wasiwasi kwamba yule Lazaro wa Betania rafiki yetu amekufa na nitaenda nimwamuse. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema alipoenda kufika katika ule mji, alipokaribia, hata Martha aliposikia kwamba Yesu amekaribia mji ule, alipoenda kumuraki aliwacha Mariam nyuma. Biblia imesema walipoenda mahali pale alifuatwa na Wayahudi na wote waliokuja kulia pamoja naye kumupa pole, kumfariji kwa kifo cha ndugu yake. Biblia imesema walipokaribia pale, yeye Martha alisema kama ungekuwa hapa ndugu yangu angekufa. Lakini akasema hata sasa ninajua yale utakayeomba Mungu atatenda. Tupe Yesu makofi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Martha akasema hata sasa maombi haijachelewa. Yale utakayemuomba Mungu pato hata sasa atatenda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakiendelea kuongea, Mariam akacha na wale Wayahudi waliokuwa wanampa pole, akamwangukia Yesu miguuni akalia. Kasema rafiki yako alisaa kufa, siku 4 zimepita. Bwana asifiwe. Na Yesu alipoona wote wanalia na wale Wayahudi wanalia, hata yeye akalia ndani ya roho yake. Roho wa Bwana akasuka ili Lazaro afufuliwe. Bwana apewe sifa. Akauliza, mlimuweka wapi? Lakini wao wakasema, Bwana, huyu hawezi fufuka, ameoza. Huyu ameoza, maana kwa kaburi amelala siku 4. Akamwambia, Lakini ukumbuke nilikuambia ukiamini yote kwa Mungu yanawezekana. Ni wangapi pia mimi nauliza wanaamini huyu Kristo? Unaamini? Hata yule aliyekufa anaweza amuka? Hebu uliza mwenzako, unaamini? Hata yule aliyekufa anaweza amuka? Muulize, uko serious? Umeamini? Basi tarajia makubwa leo. Amen. Bwana asifiwe. Maombi ya saayo matunda yanaambatana na imani. Bwana asifiwe. Maombi yanaambatana na imani, Mungu hujibu tena haraka. Bwana asifiwe. Mnaona hapa hawa wanampa maelezo na roho tayari amesuka wa ufufuo. Akasema toeni mawe. Akasema utanukiwa. Bwana asifiwe. Anawaambia toa mawe, wanasema ananuka. Maana yake utanuki. Bwana asifiwe. Basi wakaondoa mawe. Biblia imesema akalia na akaomba kwa roho akasema, Lazaro njoo nje. Akatokea amefungwa na sanda miguu na mikono na leso kwa uso. Akasema mfungueni aende zake. Tupe Yesu makofi. Bwana asifiwe. Akasema mfungueni aende zake. Basi hapo chini imesema baadhi ya Wayahudi waliamini. Baadhi, si wote. Najua kuna watu hata isare ikitendeka hawaamini, wanaangalia wakitoka hapo hawaamini, hiyo story imeisha. Lakini baadhi yao waliamini. Lakini wengine walienda kueneza habari tofauti. Tunaweza kuwa na watu kama hawa hapa. Hata wanaona yule aliyekuwa hana kazi ameombewa amepata kazi, bado hawaamini. Unaona hata yule Tomaso aitwaye Pacha alisema tuendeni huko tukufe pamoja naye. Ape Yesu moyo kwamba tuende amuke, tuende hata sisi tukufe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwa upande mwingine ni vizuri ujue unatembea na nani, anakufa moyo ama anakuvunja moyo. Bwana asifiwe. Sasa kwa ujumbe huu, wewe uliyeokoka, haijalishi ni mambo mangapi shetani ameyafanya yakufe usiyaone. Haijalishi ugonjwa ulio nayo, kwa maana maandiko imesema Yesu akawaambia walipompa habari, ugonjwa huu sio wa mauti, ugonjwa huu sio wa kifo, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Pole sana wewe uliye mgonjwa, hiyo ugonjwa ulipitia kwako ili upone, utoe ushuhuda kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa kama utakuwa wewe uko mzima, uko na kazi, kila kitu iko sawa, uko na kitu utaambia Mungu, si utasahau? Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo mengine yanaja kwa maisha yako ili kwamba ikuguse ndani yako, usikie uchungu ulie, ili siku moja umwambie Mungu, ninaposimama leo ninatazama nyuma kule umenitoa, kama si wewe ningelikufa kwa mikono ya maadui, lakini kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, umenishika mkono, umenitawala, umeniongoza, umenilinda, nashukuru Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapa maandiko imesema Martha na Mariam na Wayahudi wakalia mbele za Mungu, wakaonyesha heshima yao, wakampigia magoti, na pia wakaamini kwamba ndugu yao hata kama amekufa anaweza fufuka. Lakini unaona hapa Martha anasema ninaamini atafufuka, lakini ule ufufuo sio huu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama wale wanasemanga, mimi naona siwezi barikiwa, lakini baraka zangu zitakuwa kwa watoto. Wewe unajifungia, zako ziko wapi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe unayemwamini Kristo, lazima pia wewe uwe na jambo la kusema. Lazima umuombe Mungu atende jambo. Na kuna maombi mengine si wewe, ni roho. Si tunaona njia alikuwa anatembea vizuri, Mpaka alipofika pale, roho ingine ikaja ndani ya huruma, kwamba kila mtu analia pale. Bwana asifiwe. Ikabidi na yeye alie, lakini yeye alilia tofauti na wale wengine. Maana yake alilia kiroho, zile nguvu za Mungu zinaposhuka. Ndio naona maombi ikiombwa, mtu wa imani hata ajui nini inaendeleanga. Bwana asifiwe. Kwa maana ni roho, na roho ni mwalimu. Ndiye akishuka, kama kuna pepo lazima itii amri. Bwana asifiwe. Kama kuna pepo ndani na ameamini, lazima itii amri iondoke ili roho atawale. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kwa ile kaburi, roho alipotawala, kifo haikupata nguvu, kifo iliisha nguvu, uzima ukaonekana katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yule ambaye anaamini, hata kama umefungiwa mlango, hata kama huna rent, hata kama huna kazi, hata kama umepimwa sana na madaktari wamekuambia hatuoni ugonjwa, kunaye neno la tumaini kwamba Biblia imesema waliona mwisho, walikuwa wanaomboleza, hata wakaona ya kwamba huyu mtu hawezi amuka, ameoza, lakini alisimama. Bwana asifiwe. Unajua kuna maadui wanaona uliisha. Hata ukipita wanakutema mate chini, wanasema finished, huyu aliisha. We, mimi nitaomba hapa Mungu leo. Bwana asifiwe. Ili mahali pale utaenda watasema alifufuka. Huyu mtu alifufuka. Bwana asifiwe. Na ujue mtu akifufuka anafunguliwa. Biblia imesema akatolewa sanda ya mauti, hata kufa tena. Bwana Yesu asifiwe. Akatolewa sanda ya mauti, mwili wake ukarudishwa tena katika jina la Yesu. Kwa hivyo wewe uliye mgonjwa ujipe moyo na upokee sasa afya njema katika jina la Yesu Kristo. Na yale mambo yaliyozuiliwa mbele yako usiyaone, wakahesabu kwamba amekufa. Kuna ujumbe kwamba hayo mambo yanaenda kufufuliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wao walimwambia amekufa na mawe imefunikwa, kumaanisha mambo ya Lazaro imeisha. Hata kuna wale waliyesema wewe mambo yako imeisha, utapata pesa, hautasomesha, hautapata kazi na ndoa haitasimama. Na kutabiria wewe mtu wa imani, hiyo ndoa itasimama katika jina la Yesu, na watashangaa yale Bwana atakayoyatenda. Bwana asifiwe. Wewe unaona wale waliokuwa wanalia kule Uyahudi, walikuwa wanalia kule Betania, walikuwa wanalia kule kwa Lazaro, walirudi kucheka, maana walishindwa. Amesimama mpaka imesemekana afunguliwe atembee. Bwana asifiwe. Afunguliwe atembee. Amen. Afunguliwe atembee katika jina la Yesu. Kwa hivyo na wewe uliyeamini Kristo, Mungu hawezi kukupea ndoa na umemwamini iwe ya mateso. Na kama kuna mateso kwa hiyo ndoa, lazima hiyo mateso iondolewe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ulifungwa usipate kazi, Mungu amekujalia umepata kazi, lazima kwa hiyo kazi utembee. Maana yake hiyo pesa uione ya hiyo kazi, uione na uifanyie kazi, kwa maana ilikuwa imefungwa, sasa imefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na kuna wale waliofungwa, ikifika advance, ikifika end month, watu ni wagonjwa ajabu, maana wamefungwa, ni wagonjwa. Lakini ile pesa ikitumika kwa magonjwa, kwa madawa, ikisaa isa, kila mtu anapona. Sasa utapona na wanaje na ina pesa, hakuna pesa, utakula nini? Umepona huku kufa. Hapa kuna mtego wa pesa, Shetani ameweka hiyo kifungu kwamba ufanya kazi, unaamuka asubuhi unarudi kuchelewa na unalipwa, lakini pesa yote inaenda kwa madeni ama kwa magonjwa. Alafu unabaki huko mzima lakini hauna kitu. Unasema next month nitajipanga. Ukingoja kupanga, unapangwa na Saitani.
Bwana asifiwe. Anakupanga kwa sababu pesa yote sasa inakuwa mikononi mwake. Lakini nakwambia wewe uliamini, hiyo pesa itarejeshwa kwa mkono wako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Huo umepata kidogo, huo umepata nyingi, uione na uone imefanya nini ili Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe. Biblia imesema hapa vyema, Yesu akawaambia haya mambo yote yatatendeka ili wamwamini Kristo na mimi mwana wake waniamini. Na akawaambia nimefurahi haya mambo yametendeka tukiwa na nyinyi hapa ili mupate kuamini. Kwa hivyo nashangaa, inaweza wezekana kuna wengine wako kanisani lakini hawachaamini, wanangoja kitendo ndio waamini. Hebu nisaidie hapo, uliza mwenzako, unaonaje? Wewe umeamini? Muulize tena, wewe unaamini? Bwana asifiwe. Muulize, unaamini? Unaamini Yesu anaweza badilisha mambo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mambo yao yaliyokuwa yamekufa, mambo makubwa yalianza kutendeka. Lakini wale waliaminia Lazaro ili asimame ni wangapi? Ni wangapi? Kwa hivyo maombi ya kuaminia mtu kama ana msingi bora ni muhimu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wao walitumana kwamba mwambie Yesu. Hata sisi tunataka tutumane kwa maombi, tumwambie Yesu peke yetu hatuwezi. Tunaomba usuke hapa, utende ishara na maajabu, utingize misingi yote ya giza, ile giza uliyesema iondolewe, ili nuru yako itawale. Waliyefungwa kama Lazaro wapata kufunguliwa, waone nuru na siku njema chaye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akiwa amefungwa hawezi kuona vyema, hawezi kutembea, hawezi fanya chochote, maana ako katika kifungo. Na hiyo kifungo lazima tuombe tuondokee katika jina la Yesu, ili tuwe na kitu ya kusema. Bwana asifiwe. Yule mtu ameamini ni lazima akule matunda ya hiyo imani ameamini. Bwana apewe sifa. Si mkulima analima akitarajia mafuno, na akikosa mafuno lazima angalie kama yeye ndiye hakupanda kwa msimu unaofaa ama pengine hakuongeza mbolea. Bwana asifiwe. Lakini wewe uliyeokoka, iko wapi ile matunda ya uokovu? Lazima tumwambie Mungu, vile tunakuamini, vile ulituokoa, na wewe ndio uliyesema Yesu msalabani mambo yote yameisha. Wewe ndio uliyefufua Lazaro, ambaye watu wote walijua mambo ya Lazaro imeisha, wanaendelea kufanya matanga na kukesa, lakini shughuli zote zilisimama Yesu alipoingia. Bwana asifiwe. Yesu alipoingia mji wa Bethania kwa kina Lazaro, shughuli zote zilisimama katika jina la Yesu. Kwa hivyo leo lazima tumtangazie Shetani bila wasiwasi na bila uoga kwamba kazi yake lazima iishe. Na ile jambo Mungu alisema upate, wewe uliyemwamini Kristo, usiendelee kuteseka na uko ndani ya Yesu. Usiendelee kuhangaika na uko ndani ya Yesu. Ile kifungo, unaona hapa Martha alipokuwa na wasiwasi kidogo, Yesu alimwambia usiwe na shaka, nilikuambia ukiamini atafufuka. Ukiamini atafufuka. Kwa hivyo na wewe mwanabiashara ambao unaamini, hiyo biashara iliyokuwa inaenda kufa, naomba ifufuke katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wewe uliyefungwa miaka mingi hakuna kazi, na mpaka umefika mahali umekata tamaa, mpaka unasema ulienda shule ya nini? Ni wakati wako hiyo sanda ifunguliwe ili uone neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mungu aliyemfufua Lazaro hajabadilika, hako hai. Yeye yule aliyefanya waliyekuwa wanalia machozi wakajipangusa wakanyamaza, hajabadilika. Anangoja uache wasiwasi na umuite, umwambie Mungu, ni mimi hapa.
Nisaidie. Bwana asifiwe. Mwambie Mungu ni mimi. Kifungo yoyote inayonifunga nisiweze kuendelea mbele, iwe ni ya mapepo, iwe ni ya uchawi, iwe ni ya maadui, iwe ni ya fitina, iwe ni ya ukoo, Mungu ataiondoa wakati umeamini. Bwana asifiwe. Hata wale Wayahudi walikuwa wachaamini, walipoona kwamba Lazaro anatembea amefunguliwa, hata ilibidi waamini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni akuongezee imani kwa ile uliye nayo, ili usiendelee kulia ukitoka hapa. Ili usiendelee kulia ukitoka hapa, wewe uliyemwamini Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tunapoenda kumuita, tunaona imani inapoambatana imani ya watu wawili, hata hiyo maombi inaenda sawa sawa. Kwa maana hapa tunaona Martha mtu wa imani, tunaona Mariam mtu wa imani, tunaona Yesu aliweka msingi na yeye mapema. Sasa wakiita tusaidie, Lazaro afufuke, anafufuka, kwa maana kunayo imani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanaenda kubadilika. Ambia mwenzako kuanzia leo mambo yanaenda kubadilika. Mwambie usinione hivi. Huyu Mungu wangu ananipeleka kiwango kingine. Mwambie ananipeleka kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Si mnaona hawa walikuwa wanalia. Wale wote wanaolia nimewaambia, iwe ni kwa ndoa, iwe ni kwa biashara, iwe ni kwa kazi ya mikono, iwe ni mahali popote pale, watapanguswa machozi katika jina la Yesu. Maana maisha yao yanaenda kuwa mapya katika jina la Yesu. Neno imani. Unaamini? Nikuombee. Unaamini? Simama niombe. Kama unaamini, mambo hii ni rahisi. Pepo inaweza enda wakati mtu ameamini. Wakati mtu ameamini anaweza pata kazi. Wakati mtu ameamini, hata kwa hiyo ofisi unaona uwezi kalia hiyo kitu kubwa, utakalia kwa maana umeamini. Bwana asifiwe. Neno linafaa kuondoa magonjwa, kuondoa kifo, kuondoa mambo mazito yale unayoyaona ni imani. Bwana asifiwe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Biblia imesema uliwauliza kama wanaamini akina Mariam na Martha, na walitii wakasema wanaamini. Ndiposa mambo makubwa ilitendeka. Lazaro wa Bethania aliyekuwa amekufa alisimama kwa nguvu zako. Ee Mungu uliye juu mwenye heri, namwombea rehema na toba na msamaha yule aliyetenda dhambi na yule achaamini. Baba, msamehe kwa ajili wewe ni Bwana. Baba, msamehe kwa ajili unaweza. Baba, msamehe kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, tamalaki na mtawale ngira vifungo ya setani bili turubusika Yesu rebai. Yesu ulisema ugonjwa wa Lazaro sio wa kufa. Yoyote aliye na magonjwa imekalia mwili wake inaenda kuondolewa nawe, kwa maana wewe ndio mwenye uwezo, wewe ndio mwenye mamlaka, wewe ndio mponyaji, wewe ndio daktari, wewe ndio unafufua, wewe ndiye mwenye kifunguo. Yule ameamini, hata akipitia hali ngumu, Mungu usuke na uonekane. Uondoe hiyo vifungo, utukufu kurudie. Uondoe hiyo vifungo, utukufu kurudie. Uondoe hiyo vifungo, utukufu kurudie katika jina la Yesu. Lazaro alifufuliwa kwa sababu Martha na Mariam walimwaminia. Rotorobosika Yesu ribagantarabosaya. Yoyote ambaye ameamini na yeye ni mgonjwa na yeye hana kazi, mwingine anaona ndoto mbaya, mwingine anasumbuliwa na mapepo usiku, mwingine ako na vita kwa ndoa. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Katika hiyo hali utamalaki na utawale. Katika hiyo hali utamalaki Baba na utawale. Umwepisa yule mwovu setani. Ribabagantarabosika Yesu ribagantarabosaya. Rabai ganta sedare kairadin. Rotorobosika rabo rabai. Ninge Yesu ribagantarabosika radaya. Mungu Baba mwenye heri, Mungu mwenye neema Baba, Mungu uliye na ufunguo, wewe ndio unafungulia neema, wewe ndio unainua walio chini, wewe ndio unafungua Baba, wewe ndio unaondoa sanda na mawe.
Utende makubwa. Kuna wale wako hapa hawana kazi, kuna wale wako hapa wako na magonjwa, kuna wale wananitazama wamepitia shida mbalimbali. Ujumbe huu uwainue na uwafungue, na hiyo kifungo uwaondolee. Baba, katika jina la Yesu tunaona Lazaro alifungwa, wakasema mambo yake imeisha, lakini wewe ndio ulimfungua. Wewe ndio ulimfungua Baba. Wewe ndio ulimfungua Baba. Wewe ndio unajua ni kifungo gani iliyo mbele ya wapendwa. Wewe ndio unajua Mungu ni kifungo gani watu wako wanapitia. Baba, utamalaki na utawale. Hiyo kifungo iondoe kwa nguvu zako, ili waliyefungwa wapate kufunguliwa, wapate kufunguliwa, wapate kufunguliwa. Horobogontorobosaya, wapate kufunguliwa Baba. Nakuombea rehema Baba. Ribaira tini checking control Jerusalem. Paragai tarabosika Yesu riganta sedarikai. Setani ashindwe. Ratai garago ragai. Kiria reson Jerusalem control. Paragai tarabosika radinigi. Ribai ganta sedarikai control. Paragai ta sedarikai control. Jerusalem checking control. Checking control. Ribai ganta sedarikai. Setani ashindwe. Paragai tarabosika rabo rabai. Kiria reson Baba. Rateri Jerusalem control. Kila kifungo naomba uondoe. Rateni Jerusalem. Kila kifungo Baba naomba uondoe katika jina la Yesu. Hodi Ratin Jerusalem control. Kila kifungo Baba naomba uondoe. Paraiganta saidarikai Ratin. Kiria Raison checking Jerusalem. Rotorobo sikarabai. Biblia imesema Roho Mtakatifu aliposhuka ndani ya Yesu Kristo, ufufuo ulionekana. Naomba Mungu wa Israeli, yoyote aliye tayari, yoyote ameamini, ninaomba katika roho togore bai katika jina la Yesu. Rotorobo sikarabai. Usukize Roho Mtakatifu, usukize Roho Mtakatifu, usukize Roho Mtakatifu na nguvu za Roho kutoka mbinguni, ili wenye magonjwa wapone, waliofungwa wafunguliwe, walio na vita waondolee, waondoe hiyo vifungo, utukufu kurudie. Haleluya, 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 haleluya. Ribaiganta saida. Haleluya. Latin. Kiria Raison control. Kiria Raison Rabi. Kiria Raison Baba. Wale wameamini uonekane kwao. Wale wameamini uondolee mapepo. Wale wameamini uondolee ndoto mbaya. Wale wameamini uondolee magonjwa. Wale wameamini uondolee vifungo. Wale wameamini Baba uondolee vifungo. Kila kifungo ya shetani uiondoe. Ribai ganta shetani kai control. Kataa kila kifungo ya shetani mbele ya Mungu katika jina la Yesu. Kataa kabisa, kataa kabisa. Mwambie Mungu, nimekataa kila kifungo ya shetani kwa maisha yangu. Kataa kwa nguvu. Neema ya Bwana ifungue waliofungwa katika jina la Yesu. Baba, ukatenda ishara na maajabu kutoka juu mbinguni, ukaendea kila vifungo, iwe ni kifungo ya ajali, iwe ni kifungo ya madeni, iwe ni kifungo ya kifo, iwe ni kifungo ya madeni. Baba ukaondoe, Baba ukaondoe, Baba ukaondoe, Mungu wa Yakobo ukaondoe. Roho wako atawale, Roho wako atawale, Roho wako atawale. Oi. Ribai ganta saidarikai. Tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho Mtakatifu. Ribaganta rabosika rabo rabai. Tawala. Ribai ratin, ribai ratin, ribai ratin, ribai ratin, ribai control. Tawala katika jina la Yesu. Ribai ganta rabosika rabo. Tubu na ukataa kifungo. Kama ni magonjwa unajua shida yako, kataa mbele ya Mungu. Anataka aondoe ili awaache mkiwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hori, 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 hori Mtakatifu. Kila kifungo kwa ajili ya maombi tumekataa. Tumekataa hiyo kifungo. Kifungo kwa ajili ya maombi tumekataa katika jina la Yesu. Hiyo kifungo Baba ondoa. Ribagantara bosika rabi. Hiyo alama ya devil gospel. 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 Tumekataa katika jina la Yesu.
Tumekataa katika jina la Yesu. Tukatae hiyo alama ya devil gospel kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Alama ya devil gospel tumekataa, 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 tumekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa kwa nguvu, kataa kwa nguvu, kataa kwa nguvu. Hiyo alama ya devil gospel tumekataa Baba, tumekataa, tumekataa, tumekataa. Ndio tumekataa, ndio tumekataa, tumekataa hiyo kifungo ya uchawi, hiyo kifungo ya uchawi, hiyo kifungo ya uchawi ikatae kwa nguvu, ikatae kwa nguvu. Kifungo hiyo, kifungo hiyo tumekataa. Ndio, ndio Baba, ndio Kristo. Suka uondoe, suka uondoe hiyo kifungo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa hiyo kifungo, kataa kazi ya giza, kataa, kataa. Ukimwambia Mungu akufungue mahali ulifungwa na hiyo roho, ambia Mungu akufungue, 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 ambia Mungu akufungue. Baba, nimekataa hiyo roho ya uchawi iliyofunga watu wako. Kataa hiyo roho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio, ndio, ndio Baba, tumekataa, tumekataa hiyo giza, tumekataa. Kataa hiyo giza katika jina la Yesu. Tumekataa, tumekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa hiyo giza. Yesu alisema ni nuru. Yesu alisema ni nuru. Yesu alisema ni nuru. Yoyote amefungwa na giza, hiyo giza lazima iende katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ribagantarabo sikarabo rabai. Nigatarabo rabai. Jesus ribai. Hiyo kifungo ya madawa ya waganga, hiyo kifungo ya madawa ya waganga tuikatae kwa nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa hiyo kifungo. Ribai, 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 ribai. Suka Roho Mtakatifu, suka Baba, suka katika jina la Yesu. Maliza hiyo madawa. Ndio, ndio Baba, maliza hiyo madawa, maliza hiyo madawa, maliza hiyo madawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho iliyo kinyume na sisi tumekataa. Hiyo roho iliyo kinyume na sisi tuikatae. Tuikatae kwa nguvu, tuikatae kwa nguvu, tuikatae kwa nguvu, tuikatae kwa nguvu. Roho yenye kufunga watu wasifunguliwe, roho yenye kufunga watu wasifunguliwe, tumekataa. Kataa hiyo roho, kataa hiyo roho, kataa. Ndio, ndio, kataa hiyo roho katika jina la Yesu. Kataa hiyo roho ya vifungo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba Mungu utawale, naomba Mungu utawale. Hizo ndoto ambazo usiku tumekataa katika jina la Yesu, tukatae, tukatae, tukatae kwa nguvu, tukatae, ndio hiyo, tukatae kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Iende, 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 naamuru iende, iende katika jina la Yesu. Naamuru, naamuru hiyo roho, naamuru hiyo roho, naamuru hiyo roho, naamuru hiyo ndoto mbaya, ndio, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa kabisa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumekataa. Ribagantarabo sikarabo rabai. Hiyo minyororo ya shetani kwa hiyo mikono Baba, nimekataa hiyo minyororo, nimekataa hiyo minyororo. Ndio Baba, nimekataa, nimekataa hiyo minyororo. Ndio Baba. Rabi, Rabi, Kiria Raison, tumekataa hiyo minyororo, tumekataa hiyo minyororo, hiyo minyororo tukatae kabisa, kabisa, kabisa. Ndio, ndio. Ri, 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 ribai. Ondoa hiyo minyororo Rabi, ondoa, ondoa, ondoa hiyo minyororo, ondoa Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hiyo minyororo lazima iende. Lazima iende hiyo minyororo. Hiyo minyororo ya kuzuia baraka ya pesa. Hiyo minyororo ya kuzuia baraka ya pesa lazima iende katika jina la Yesu. Hiyo minyororo ikatae kwa nguvu. Ikatae. Ikatae. Ikatae katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo minyororo tumekataa. Hiyo minyororo tumekataa. Hiyo minyororo tumekataa. Ikatae hiyo minyororo kwa nguvu. Rabi. Paragaitarabosikarabo. Oh, hallelujah. Ribagantarabosaya. Kiria Raisun Ladin. Baba, wewe ndio ulisema katika roho kwamba wale wote walifungwa kwa mikono yao ni watakase na hiyo mafuta matakatifu. Naomba Baba ondoe hiyo minyororo, ondoe hiyo roho iliyozuia baraka ya pesa kwa mikono yao kabla sijawatakasa na hiyo mafuta. Nimeamuru hizo nguvu za giza zilizofunga baraka ya pesa kwa mikono yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tumekataa sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kuzuia baraka ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo hiyo roho, ndio hiyo sasa inaenda, ndio hiyo, ndio hiyo, moto umesuka kwa hiyo mikono, ndio hiyo sasa, moto wa Yesu, moto ndio hiyo kwa hiyo mikono, moto umesuka, moto wa Yesu, moto ndio hiyo inatingisa hiyo mikono, inatakasa hiyo mikono, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo inatakasa, moto ndio hiyo inatakasa, ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo, ndio hiyo moto inatakasa. Ita Yesu akutakasa, ndio hiyo anatakasa hiyo mikono, ndio, ndio Baba, Rabi, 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 fungua hiyo mikono, fungua, muite kabisa, fungua, fungua, fungua Baba. Hey, hey Baba, Rabi, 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 achilia neema, achilia nguvu kwa hiyo mikono, kwa hiyo mikono, ifunguliwe, ifunguliwe, ifunguliwe. Hiyo pepo, hiyo pepo inazuia baraka kwa hiyo mikono, tumekataa. Ndio, kataa kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Ndio, ndio hiyo, ndio hiyo inaenda, ndio hiyo sasa, iko na alama saba. Kumbe ni pepo aina ya nyoka. Ndio hiyo, ni Lucifer amesema leo lazima waajirie. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo, ndio hiyo neema ya Bwana, ndio hiyo Roho Mtakatifu, ndio hiyo anatawala, ndio hiyo anaondoa hiyo vifungo, ndio hiyo inaondolewa, ndio hiyo inaondolewa sasa, ndio hiyo sasa inaondolewa, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ribai paragotorobosikarabai santarabosikaraborabai piritarabораbai. Yule ameamini mfungue, muondolee hiyo mateso, muondolee hiyo kifungo, achilia neema kwa hiyo mikono, kwa sababu unaweza. Achilia neema kwa hiyo mikono, kwa sababu unaweza. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, utakase hiyo mikono ipate kibali, ipate kibali, ili wale waliofungwa wafunguliwe. Neema yako na iwatose, kwa sababu unaweza. Hiyo vifungo usidi kuimaliza kabisa, na utukufu kurudie. Santarabo sikarabo rabai. Kiria laison latin. Ribagantarabo sika Yesu ribagantarabo saya. Paraiganta saidari kairadin. Paragotorobosika Yesu rebai. Yesu alama zote za uganga, za uchawi na za devil worshiping. Kwa hiyo mikono usiondoe kwa kutigwa ile mafuta, upigane na hizo roho ili watu wako wapate kufunguliwa. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Yesu siku hiyo ya uzima. Simama mbele yake, utaje vyote vya dunia. Simama mbele yake, utapokea uzima. Simama mbele yake, utaje vyote vya dunia.
Tazameni maumbile yamtukuzaye. Ainuliwe Bwana, apewe sifa Mungu kwa uumbaji wa ajabu.
Tazameni,
Tazameni maumbile yamtukuzaye. Ainuliwe Bwana, apewe sifa Mungu kwa uumbaji wa ajabu.
Tazameni,
Tazameni maumbile yamtukuzaye.
Bwana,
Ainuliwe Bwana, apewe sifa Mungu kwa uumbaji wa ajabu.
Tazameni,